Utukufu na heshima ni yako Bwana, wastahili kuabudiwa. Jiachilie tu mbele za Mungu. Sista moja alinifuata siku ya kwanza ya mkutano akaniambia, David Mange, wakati naomba nimeona moto unawaka Emmaus. I saw fire. Nimeona moto unawaka Emmaus. Nimeona moto kila mahali, moto, great fire. Na akasema kuna moto utatoka hapa utaenea nchi nzima. Na mimi nimekuja kuambia kuna moto umeshaanza, umetoka hapa. Umetoka hapa unaenea sio tu nchi nzima. Unaenea Afrika. Unaenea dunia. Kuna moto unatoka hapa. Na huo moto utaubeba ni wewe. Huo moto unaubeba ni wewe. Huo moto unaobeba ni wewe. Kwa hiyo kaa tayari. Kaa tayari kupokea moto. Kuna watu mnatumwa, mtatumwa, mtatumwa kwenda Asia, mtatumwa, mtatumwa kwenda Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, mtatumwa kwenda Europe, kwenda Amerika. Kuna moto utatoka hapa, kuna moto utatoka hapa. Utapelekwa kwenye kijiji chako ulikozaliwa, utapelekwa mtaani kwako, utapelekwa kazini, utapelekwa sehemu. Kuna moto. Pokea. Jesus. Na leo hatuna liturujia, liturujia yetu Roho Mtakatifu. Ukisikia kuomba wakati nahubiri wewe omba tu. Ukisikia kupiga kelele piga kelele, nimekuruhusu. Ukisikia kuimba imba tu. Hakuna protocol, mgeni rasmi Roho Mtakatifu. Be open to the Spirit. Ninafanya hivi kuwasaidia wale ambao nimeona bado hawaja connect, hawajajua kinachoendelea. Wanashangaa shangaa, wamekaa chini wanaangalia ubiri. Saa hii jioni hii kuna historia za watu zinabadilishwa milele. Jioni hii ni kama ile siku ambayo Paulo anaingia lango la Dameski na kukutana na Yesu. Ni jioni hii. Kuna watu baada ya jioni hii mtaitwa tena Sauli, mtaitwa Paulo. Jioni hii ni kama ule usiku ambao Yakobo anakutana na Mungu na jina lake linabadilishwa toka Yakobo kuwa Israeli. Kuna watu mtatoka hapa mlikuwa mna majina mabaya, watu walikuwa wakiangalia wanaona ni shida, ni taabu, ni mahangaiko. Baada ya jioni ya leo, your life is permanently changed. Maisha yako milele yote yamebadilika. Jioni ni kama ile jioni ambayo Petro alikutana na Yesu kando kando ya ziwa. Alikuwa ni mvuvi, alipotoka baada ya ile siku akawa ni mvuvi wa watu, kiongozi wa kanisa. This is the day of encounter. Jioni ya leo unakutana na Mungu aliyekuumba. Ramashekerebosiki ribababaseke raprokosikaya rekenderebokora. Adui alitamani usiku usifike. Adui alitamani akuzuie usije Emmaus leo. Rebokoshaya ikenderebokoya yekenderebokoya rikayama. Walitamani kuizuia Yesu asizaliwe, wakashindwa. Wakaiona nyota inang'aa, wakatamani waangamize kabla ya mtu mzima, wakashindwa. Leo nimekuja kukwambia hakuna kuizima nyota yako. Kuna moto uko kwenye miguu, kuna moto kwenye tumbo, kuna moto kwenye kifua, kuna moto kwenye kichwa. There is fire, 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 there is fire. Saa yako imefika. Your hour has come. Your hour, saa yako imefika. Mungu akamwambia Yoshua, Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitakudhihirisha na kutukuza mbele ya wana wa Israeli. Umetembea kwenye utumishi miaka mingi, lakini hujafika level ya Mungu kuaffirm ministry yako, ya Mungu kuidhihirisha huduma yako. Saa hii kuwa huru. Ukisikia kuhubiri hapo ulipo, amka uhubiri. Ukisikia kuomba hapo ulipo, amka uombe. Watu watajua kaya maka rimakaya robrokosikaya rikenderebokoya robrokosa reke robrokosaya rikandarebokora masia rika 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 rika. You are going levels. You are going levels. You are going levels. You are going levels. Watu wengine washangae. You are going levels. You are going levels. Mafuta yako juu yako. Mafuta, mafuta, mafuta.
Emausi ile ile, nimekuja kuambia ile Emausi tofauti. Hii ni Emausi wakati wa urejesho. Madhabahu imesimama, utukufu wa Mungu umerudi. Nimekuja kukuambia Rebosika, Rebosika, tumekuja kama Samueli jioni ya leo. Tumekuja kama Samueli jioni ya leo. Tumekuja kama Samueli. Mafuta yako juu yako, mafuta yako juu yako. Bwana ametutuma mafuta, anointing is upon you. The anointing is upon you. Pokea, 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 pokea. Fire. Bwana akamuuliza Ezekiel, Ezekiel, hii mifupa mikavu je, inaweza kuishi? Wanakuita wamekufa kiroho, hawakujua Mungu wa mifupa mikavu. Wanakuita wamekufa kiroho, hawakujua Mungu wa mifupa mikavu. Ramana ribokora masia. Ni kweli ulikuwa unaamka saa 8 saa 9 usiku kuomba, huo upako umekatika. Ulikuwa unashinda chepo kuomba, huo upako umekatika. Biashara yako mambo yamekwisha, kazini mambo yamekwisha, umebaki mdomo. Lakini leo tumekuja kusimama. Rika, rika, rima, robo, rima, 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 rima. Kuna pumzi ya Mungu inapita, kuna pumzi ya Mungu inapita, kuna pumzi ya the breath of the Spirit, the breath of the Spirit. Mifupa mikavu, mifupa ya karne na karne, mifupa miaka na miaka, leo inaishi, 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 leo inaishi kwa jina la Yesu. Shekerebosa. Rama mamash. Renderebokoa. Robokosa. Kuna mtu uko hapa ndoa yako ilishahesabu hasara. Unaita msalaba wako. Rika ramasia. Ni kweli kuna watu wana misalaba, lakini Mungu hakusudi kwako msalaba. Kuna mafuta yako juu yako. Kuna mafuta yako juu yako. Kuna mafuta yako juu yako. Kuna wisdom ya Mungu ya kukaa kwenye familia yako ushindi. Kuna wisdom ya Mungu. Hiyo mifupa mikavu inakwenda kuishi. Hiyo mifupa mikavu inakwenda kuishi. Hiyo mifupa mikavu inakwenda kuishi. Tunatoa unabii juu ya mifupa mikavu kwa jina la Yesu. The glory of the Lord.
Kisha akanileta mpaka langoni, yaani lango lile lielekalo upande wa mashariki. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulitokea kwa njia ya mashariki, na sauti yake ilikuwa kama mshindo wa maji mengi, nayo nchi iling'aa utukufu wake, nayo nchi iling'aa utukufu wake. Na huo utukufu wa Bwana ukaingia ndani ya nyumba kwa njia ya lango lile lielekalo upande wa mashariki. Kisha Roho akaniinua akanichukua mpaka huo uani, na tazama, utukufu wa Bwana uliijaza nyumba. Utukufu wa Bwana uliijaza nyumba. Utukufu wa Bwana umejaa hapa Emmaus. Utukufu wa Bwana umetufunika Emmaus. Utukufu wa Bwana umetufunika. Utukufu wa Bwana umetufunika. The glory, the beauty, the power, the majesty. Umetufunika. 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 Tulia tu mbele za Mungu. Nataka kuwasaidia wale ambao hawajaelewa kinachoendelea. Tulia tu mbele za Mungu.
Nasikia neno linasema vita yako imekwisha. Vita yako imekwisha. Ni neno kwa ajili ya mtu hapa. Vita yako imekwisha. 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 Bwana amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwenye maisha yako. Kuna season mpya, kuna majira mapya yanaanza. Kuna majira mapya yanaanza kwenye maisha yako. Kwenye mahusiano yako na Mungu kuna majira mapya yanaanza. Tunatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na tunaagiza, tunaamuru wale ambao wale waliao walikuwa wanashikishwa na machozi wapewe taji ya maua. There is glory, kuna utukufu. Utukufu wa Mungu uko juu yako. The glory of the Lord. Mafuta ya furaha baada ya maombolezo. Kuna joy. Joy of the Spirit, furaha ya Roho Mtakatifu. Joy of the Lord. Joy of the Lord. Joy of the Lord. Pokea tu. Bwana ameamuru jioni ya leo ujaze furaha. Pokea tu, pokea, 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 pokea. Pokea. Bwana anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, double portion. Badala ya fedheha utaifurahia sehemu yako. Furaha yako itakuwa milele. Glory. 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 Na wakati tunaomba sherebokoya, niliona watu wanapona. Yenderebosh, utukufu wa Mungu unaposhuka hivyo. Kuna mtu ana shida ya moyo, rima kaya bokora. Remando robokoria, una appointment ya kwenda India. Rimanda robokoria maseke ribo. Robokosiama. Kerebo sakaya. Rikende robokoria maseke. We cancel that appointment. You are okay. Umepona kwa jina la Yesu. Receive your healing. Receive your healing. Kuna watu wana shida ya figo, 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 kidney. Hata kama ni ndugu yako ana shida ya figo, anaambia kidney zimekufa, hazifanyi kazi. Kwa jina la Yesu, receive life. Pokea uzima. Pokea uzima. Migraine headache, vichwa vikali. Unapona. Unapona. Shida za magoti. Rebosh. Renderebokora. Rima mamasia, rikanda, rika. Rima, rika. Goti la mguu wa kulia. Goti la mguu wa kulia. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Sherebokora. Bonda bokora masia. Shida kwenye utumbo mpana, ule utumbo mkubwa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Dakika chache, dakika kama 10 tu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Nipe dakika 10 tu.